Hiyo mtoto ya mbuzi ndio tuongee na yeye nijue baba yake ni nani na mama yake ni nani. Mimi naongeaga hata na maiti.
Karibu tena mtazamaji kwenye SOS TV. Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, ningekusihi subscribe.
Itũũra-inĩ rĩrĩ tũtirĩ tuona mbũri ĩtuĩkĩte atĩ no ĩtuĩke.
Hapa kwa ajili kuna mbuzi ilizaa kitu ambayo sio mzuri. Amekaa kama mtu hivyo, kama gorila, unaona eh? Lakini akona muscles, akona upara, akona shingo kubwa na kifua kubwa. Sasa na mabega makubwa. Sasa
Angalia pande ya uso, uso inakaa kama mtu, lakini tunajiuliza kwani hii mfano ya hii kondoo ni mfano gani? Sasa tunajiuliza tukiwa kama kijiji, juu hatujawahi ona kitu kama hii tangu tuzaliwe. Ni MAAJABU imekuja.
Chromosome ya mtu huwezi shikana na ya mbuzi. Kwa hivyo iliyoko ni hii mtoto amezaliwa wa kondoo akiwa na disability, na hiyo ndio tunaona hapa ni mtoto amezaliwa akiwa na disability. Kwa hivyo si ati kuna mtu ameshika mtoto mbuzi ikazaa mtoto. Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Ona huyo mbuzi wakati alizaliwa, baada ya kupasua alikuwa na kilo 8. Hizo kilo 8 hakuna mbuzi ambaye ameshawahi kuona mbuzi aina hiyo hapa tena. Sasa hiyo ni MAAJABU tuseme hapa Mwea ni Thiba ni MAAJABU.
Mũthuri waku athũka atĩ mothe.
Naitwa Bishop Mwangi. Nilikuwa nimekuja nijionee mimi mwenyewe hiyo mtoto ya mbuzi, ndio tuongee na yeye nijue baba yake ni nani na mama yake ni nani. Mimi naongeaga hata na maiti, hata na makaburi. Yasiogopagi nikisema, and I'm serious.